Kuna watu karibu 100,000 Ngorongoro, over 100,000, unasema eti hutaki kabisa kuwatambua uwepo wao, unawanyima haki ya kuchagua, kuchaguliwa, unafuta vijiji. Unataka kutuambia nini? Kwa hiyo wale umewafanya ni kama wamekuwa sasa nyani au wamekuwa sawasawa na pundamilia kule. Maana yule pundamilia hawajui kama kuna kijiji. Swala wa Ngorongoro au tembo wa Ngorongoro hawajui kama kuna kijiji. Kwa hiyo sasa unawafanya Wamasai nao wawe kama twiga na swala, hawajui kijiji wala mipaka ya kiutawala kiserikali. This is hii haingii akilini jamani. Sasa tunamtaka rais tena kama mfariji mkuu, comforter in chief wa nchi yetu, atumie mamlaka yake kurejesha haki za kiraia kwa wananchi wa Ngorongoro. Hakuna sababu yoyote inayoweza kuelezeka kuwanyima wananchi hawa haki zao za kiraia. Katiba ya nchi yetu inatoa haki ya kuishi, haki ya kusikilizwa, haki ya kutokutwezwa. Hawa watu wanatwezwa, is unconstitutional. La mwisho, bila kujali nani amesimama wapi, tatizo la Ngorongoro haliwezi kumalizwa kwa mitutu ya bunduki. Ndio msimamo wa Chadema. Mtamwaga damu zisizo na hatia, mtaumiza taifa hili, mtachafua machafuko haya yatasambaa nchi nzima, mtakuja kujuta. Serikali irudi kwenye meza ya kuzungumza na wananchi wa Ngorongoro. Hawa watu wana haki zote za msingi. Kama ni kuhamisha, wahamishwe kwa ridhaa yao, kwa ushawishi watakaopewa, lakini sio kwa kutumia nguvu ya vyombo vya ulinzi na usalama. Ndugu waandishi wa habari, hayo ndio mambo ya msingi nilitaka nizungumze kwa niaba ya chama chetu.